The biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Zuchu kuweza kuwakiwa kinyamanyama na mafans wakamuuliza, hivi Zuchu utapata bwana kweli wewe? Ni baada ya kuweza kupakia picha ambazo kiukweli hazijamstiri kwa namna moja ama nyingine. Msanii Zuchu ambaye amesajiliwa na lebo ya WCB ambako mmiliki wake ni star Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi ana story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya the biggest story ambayo ina pop right now kwenye mitandao ya kijamii na story kubwa sasa hivi ulimwenguni ni kuhusiana na mzee Abduli kutokuwa baba yake, lakini Salim Nyange Isa Nyange ndiye baba mzazi Diamond Platnumz. Sasa Zuchu aliweza kupakia picha akiwa amevalia fulana huku mashabiki wake wakimkejeli kwa ajili ya mavazi yake. Sasa unajua Zuchu ameshikwa mkono kwenye safari yake ya mafanikio ya usanii, na ni watu wachache sana ambao waliweza kushikwa safari hiyo hapo ya mkono, akapewa mkono na Diamond Platnumz afu akaweza kufanikiwa. Tunajua kuna wasanii wengi sana pale WCB kama Lava Lava, lakini right now sasa hivi hatuwasikii sana, lakini Zuchu amekuja kwa kasi, kashikwa mkono, lakini amekuwa the top. Maybe ni kwa sababu pia alikuwa ni bidada mwenyewe ambaye ameingia kwenye muziki wa kizazi kipya kwa 2020 alafu akafanya poa zaidi. Sasa Diamond Platnumz amemuinua Zuchu sana kwa njia moja au nyingine, lakini watu wakiibua madai kwamba Zuchu ndiye alikuwa chanzo cha Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, lakini Zuchu alikataa madai hayo. Lakini sasa hakumaliza hata mwaka mmoja, aliweza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii, tumeona mwaka jana, lakini pia nyimbo zake nyingi zilipendwa na mashabiki baada ya kusajiliwa na WCB. Sasa baada ya yeye kupata hizo sifa kibao, sisi sasa sifa zake tunaziweka kando kwa sababu vile ambavyo mitandao ya kijamii lazima sasa upendwe, yani ndivyo ilivyo kwenye mitandao ya kijamii, lazima upendwe vyema pale ambapo utakuwa unajiweka basi namna ambavyo mafans wako wanapenda. Lakini pia wakati mwingine kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii, by the way, hao hao mafans wanaweza kukejeli na wakakurekebisha kama watakuwa hawajapenda lifestyle yako ya kwenye social media, unaona. Lakini watu wengine wanasema hakikisha kabisa kwamba uko real in the real life, yani kwamba uko real kwenye maisha yako ya kweli, lakini it's not in social media. Zuchu aliweza kupita upande mbaya kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupakia picha huku akiwa amevalia fulana. Tunaweza kusema ni moja pia kati ya comment mbalimbali za mafans wakiwa wanamwandama Zuchu, unaona. Na baada ya wanamitindo mbalimbali wakaanza sasa kucomment na kumcomment Zuchu kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi yuko taswira yake kwenye mitandao ya kijamii. Huyo anajulikana kama Adab Chele akasema kwamba ndio mavazi aliyovaa, kama hana wazazi, eti mtoto wa Marekani, labda kweli hata mavazi yanamtambulisha kuwa ndo Marekani. Alafu akatokea mwingine mwanamitindo anajulikana kama Official Zuso akasema jamani, umevaa sweta au nini hiyo, unaona? Akasema no. Mwingine sasa akajibu akasema dadangu, nguo kama hii utapata bwana kweli, unaona. Hizo ni baadhi tu ya comments za wanamitindo. Lakini mwingine anajulikana kama Fadhil Najiata akasema kumbuka wewe ni mtoto wa Kiislamu. Lakini Nudi ni mjumbe akasema da, ila huyu mtoto saa nyingine. Mwingine pia anajulikana kama Jailas Music Studio akasema Zuchu umevaa au limekuvaa. Mwingine anajulikana kama Adesto Ezekiel akasema du, wewe Zuchu vazi gani hilo? Mwingine anajulikana kama Aziza Kapela anasema na hiyo misweta yako sasa, yani wewe una vinguo vya ajabu ajabu jamani, we Zuchu vaa nguo sawa, sio masweta. Alafu mtoto wa Kiislamu unataka ujistiri. Ndivyo ambavyo watu wameona jinsi ambavyo Zuchu alikuwa amevaa, wakaona kabisa kwamba this is not well, sio vizuri sana kwa Zuchu, kwanza ni mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajistiri, na watu wengine wengi wakizidi kuzungumza kwa namna tofauti tofauti, na hii ikapelekea basi wao wana mitindo hawa kuweza kutoa tu takwimu zao ama kuweza kutoa mikakati mipango kwamba kwa siku za usoni Zuchu anaweza akakosa mwanaume wa kumwoa kulingana na dini yake, na yeye ni mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajistiri, na mavazi kama hayo basi is not fair kwa vile ambavyo yeye ameamua kuvaa. I say hao tu ni baadhi ya wanamitindo ambao waliamua kumjia juu bidada Zuchu na kuweza kumfata na kuweza kumzungumzia namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba it is too early, ameharakisha sana kuweza kujiweka hivyo, kutokujistiri na mambo mengine mengi ambayo yametokea sasa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, watu wengine wakaja wakajaja hapo kwamba Kwa hiyo kuna shida gani Zuchu kuweza kuvaa hivyo? Ndiyo kweli ni mtoto wa Kiislamu, anatoka ajistiri, lakini kumbuka she's the star na ni moja pia kati ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Mbona kuna wasanii wengi ambao hawajistiri, hawavai vizuri, lakini the problem inakuja hapa ya kwamba hata wana mitindo walivyojudge, wamejudge according to vile ambavyo yeye dini yake haimruhusu na vile ambavyo anatakiwa ajistiri, kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao tunafahamu kwamba they are the popping right now, lakini bado wanajitahidi basi kujistiri kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio story right now ambayo sasa hivi imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, the headline, na nimekusogezea. Cha muhimu sasa kisha kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn notification ili uzidi kupata headline mbalimbali. Je, ni kweli unakubaliana na hili swala kwamba mavazi yanaweza kumsababisha Zuchu asipate bwana? Kazi ni kwako wewe kuweza kudondosha comment yako. Endelea kutisha zaidi. Bye bye.